Bado unasoma mwanangu.
Yes.
Naona mwanangu, bado muda gani umalize chuo?
Bado mwaka mmoja.
Bado mwaka mmoja.
Yes.
Biashara na muziki zinaenda?
Ah, zinaenda.
Zitaenda?
Zitaenda kwa sababu muziki ndo biashara na biashara ni muziki pia.
Zitaenda, eh. Eh. Ah,
Yaani tukizungumzia biashara ni muziki kwa sababu biashara siku zote inakuwa sometimes watu wengi wanashindwa kwenye biashara.
eh. Mm, mm, mm,
Umeona kuna ambao wanaweza, yani the same like kwenye muziki.
mm, mm.
So unaweza kusema muziki ni biashara na biashara ni muziki.
It's okay. Wewe wakati unakuwa ulikuwa ni miongoni mwa wana ambao unawasikiliza nani zaidi?
Watu ambao nilikuwa nawasikiliza sana kwa sababu mi napenda sana miziki ya dance, dance, so mtu wa kwanza kabisa nakumbuka alikuwa Msami, nilikuwa nafuatilia sana Diamond Platnumz, alafu my favorite Rayvanny.
Mm, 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 mm. Ah, Msami. Mm, mm, Rayvanny.
Yeah, ni watu nilikuwa nawasikiliza sana sana.
Nimeona hii ngoma ambayo unasema tujai kuipress play ambayo tutaipress play leo.
Yeah.
Umepita kama ambavyo Rayvanny alipita kwenye ile ngoma yake ya huku kwetu.
Ah, huku kwetu. Yeah.
Sisi tuna sikio babu. Tuna sikio, kwa hiyo
For real, for real,
Acha
tunasikia. Eh?
for real. Yeah.
unafahamu ukiwa chuoni bana pale kuna watu wengi sana pale.
Yes.
Idadi kubwa ya watu kama kwa makadirio
Ah, pale unaweza ukafika kama 10,000, 10,000, maelfu ya mtu.
ni maelfu, na wewe kama hivyo 10,000.
Eh,
Hiyo ni crowd kabisa ya show.
Yes, yeah, for real, yeah.
eh.
Unaitumia vipi hiyo platform kuwa around na watu karibia 8,000, 9,000?
Mm.
Ah, okay.
Mm.
Kwanza kabisa mi ninachokifanya ni kusocialize na watu.
Mm.
Yani kuwa karibu na watu, pia kuwapa nafasi watu wanishauri na kushirikiana na watu.
Mm.
So kwa crowd ya chuo ni naseme kabisa ni nimefanya kazi kubwa kwa sababu chuo kujulikana sio rahisi sana.
Wanakujua kwa kiasi kikubwa
Ya asilimia kubwa.
Kwenye magrupu ya chuo kule unasumbua, kwenye event za chuo.
Ah, sana.
event za chuo.
Niseme kama asilimia 80 ya watu wengi wananifahamu.
Mm. Zile award zenu vipi zile?
So
Ushawahi kushinda?
zile awadi si, mpaka warudi tena nahisi kuna Blues Cup inakuja hapa nahisi.
Eh, Mbuzi Cup.
Blues Cup.
Buz.
Blues, yeah.
Ah, hiyo inakuwa inahusisha nini hiyo?
Ni yani inakuwa ni mashindano ya tunasema kuna yani chuo kizima wanakuwepo certificate na timu yao, diploma, batch hivyo.
Eh, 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 eh.
So batch 1 by 2
Utaperform pale. Wewe utaenda kama mchezaji au utaenda kama msanii?
mimi naenda kuperform kwa sababu baada ya saa ligi kuisha ndo kunakuwa na performance pale.
Ah, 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 nyie ndo wale kina Baraboa wanafunguaga kwa mwanangu, mbona unatumia muda mrefu sana kuja kuachia tena kazi na kuchukua muda mrefu sana?
Yeah. Yeah, unajua yani sababu ya msingi ni kwanza ni kuwapa watu muda wasikilize muziki wangu.
Mm.
Pia unaweza ukatoa nyimbo haraka haraka hivi.
Mm. Eh.
Kuna baadhi watu watazielewa, alafu kuna nyingine watapuuzia.
Atazipuuzia. Ah.
Alafu mtu akishapuuzia kitu muziki wako inakuwa concentration na wewe tena inakuwa yes, yeah, kweli, yeah.
Ah, inakuwa ni mbaya zaidi eh. Nakuelewa, nakuelewa.